بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 24 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1448، katika darsa ya kitabu Akhlaq Hamalat al-Quran للإمام أبي بكر محمد بن الحسين الآجري رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea kusoma babu fadli hamalat al-Quran, na tulifikia قول المصنف رحمه الله: قال حدثنا أبو جعفر أحمد بن يحيى الحلواني قال حدثنا يحيى بن عبد الحميد الحماني قال حدثنا حماد بن شعيب بن عاصم عن زر عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يقال لصاحب القرآن، يقال لصاحب القرآن. صاحب القرآن هو من يلازم القرآن عناية بتدبره وعناية بالعمل به. صاحب القرآن yule anayelazimiana na Qur'an, akawa ana inaya na ajishughulisha na kuizingatia Qur'an na kuitendea kazi, aisoma Qur'an, yaqra'u al-Qur'an ويتبع القرآن ائتمارا وامتثالا, na yuifuata Qur'an katika maamrisho aliyoamrishwa akayatekeleza kwa vitendo. Fahadhihi hiya as-suhbatu likitabillahi ta'ala. Ukiambiwa fulani ni sahibu al-Qur'an, huku ndiko kusuhubiana na Qur'an, kuisoma kwa wingi, kuielewa na kuifanyia kazi. Yuqalu li sahibi al-Qur'an yawm al-qiyama iqra, ataambiwa sahibu al-Qur'an ambaye ndio huyo tumemweleza, ataambiwa asome. Qawluhu iqra amrun biqira'ati al-Qur'an, hii ni amri, amrishwa aisome Qur'an. وهذا الأمر له بقراءة القرآن في الجنة، نهيني أمري يتأمرشوا صاحب القرآن أيسوم قرآن أكيوا كتك جنة، akiwa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fayu'maru fil jannati bi an yaqra al-Qur'an, wa ataamrishwa ndani ya pepo aisome Qur'an. Sasa hapa je ishkalia, sisi tufahamu kuwa ibada watu waamrishwa hapa duniani, mbona huyu sahibu al-Qur'an bado aamrishwa afanye ibada ya kuisoma Qur'an? Sheikh asema wa min al-ma'lumi anna al-jannata laysat dara taklifin, ni jambo lajulikana kuwa janna sio nyumba ya watu kukalifishwa kufanya amali. Aamrishwi mja kufanya amali ndani ya janna. Wa inma hiya daru tana'umin wa naili thawab, ni nyumba ya kuneemeka na kupata ajr na thawab. ولهذا قال أهل العلم إن أمر صاحب القرآن بقراءة القرآن إنما هو قراءة على وجه التنعم والتلذذ. Sababu hiyo wanaovyuoni wakasema kuwa hii amri Ya huyu sahibu al-Quran kuamrishwa kuisoma Quran, ile amri ya yeye kuisoma itakuwa ni kuisoma kwa ajili ya kwa wajhi wa kuneemeka na kustarehe na ile Quran. Wacha ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, hapa duniani sahibu al-Quran akiisoma hii Quran yataladhadhu bil-Quran, yupata ladha kwa kuisoma Quran, yule anaisoma akaielewa na kuifuata. Kaifa aljanna, itakuwaje ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala? Bila shaka ataneemeka zaidi na atapata ladha katika kusoma. Fahuwa yaqra'u mutanaiman mutaladhidhan, kwa peponi atakuwa aisoma Quran akiwa ni katika starehe yake, ni katika neema yake, apata ladha ndani ya pepo. Yaqra'u wa yarqa fi daraji aljanna, atakuwa yusoma huku akipanda katika daraja za peponi. Mithlama yulhamuna at-tasbiha wa dhikra Allah tabaraka wa taala fi aljanna, kama vile watu wa peponi watakuwa kama vile mja anavyovuta pumzi bila wasiwasi, bila kujikalifisha. Allah atawapa ilham ya kuleta tasbih na kumtaja Allah wakiwa peponi, kama kuvuta pumzi, watakuwa wakimtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii haisabiki kuwa wamekalifishwa, bali itakuwa ni katika sehemu ya starehe ya watu wa peponi. Na hili bila shaka hata katika huu ulimwengu kabla ya kuondoka, wallahi ndani ya hii dunia kuna janna, nao ni janna ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Si wengi katika watu pepo kama hii waipata hapa duniani. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillah tatma'innu alqulub. Kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala nyoyo hupata kutulizana na utulivu. Yuqalu li sahibi alquran yawm alqiyamati iqra warqa fi ad-darajat warattil kama kunta turattilu fi ad-dunya. Warqa fi ad-darajat ay fi darajat al-janna, napanda katika daraja za pepo. وهذا فيه تفاضل أهل الجنة في درجات الجنة بحسب أعمالهم. Na hapa kuna faida kuwa watu wa peponi watafautiana katika daraja zao kulingana na matendo yao waliyofanya hapa duniani. Wa min jumlati a'malihim inayatuhum bilquran, na kwa jumla ya maneno ya tafadhul baina ahli aljanna, katika zile fadhila wanazotofautiana ni ile inaya anayokuwa nayo yule Muislamu au yule mja na Qur'an. Bimaana kila akiwa na inaya na Qur'an zaidi ndivyo anavyozidi kupata daraja za juu katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walihadha qala Allah tabaraka wa ta'ala, walikullin darajatun mimma amilu, kila mmoja atapewa daraja yake kulingana na yale aliyoyafanya. Waliyuwaffiyahum a'malahum wa hum la yudhlamun, kila mmoja atalipwa matendo yake, hakuna atakayedhulumiwa. Ikiwa hapa duniani tukitoa mfano, watu wakiingia katika mtihani, aliyepata 50 sawa na 90 hawako sawa. Na yule aliyepata 90 alikuwa nlala, akaamka akafanya mtihani akapata 90, la, alifanya bidii akasoma akajitahidi akapata daraja nyingi zaidi kuliko mwenzake. Sasa ikiwa katika hii dunia watu watafautiana, unzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Akhira huko watu watakuwa katika daraja tofauti tofauti, wengine watakuwa juu zaidi kuliko wengine. Kwa hiyo hapa duniani wewe mwenyewe ndio unajichagulia daraja yako katika pepo ya Allah kwa kadri ya vile unavyojibidiisha katika nini? Katika amali njema, ukajibidiisha katika kuwa na ikhlas na kufanya matendo mema, basi ndio wajichagulia sehemu za juu katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Warattil kama kunta turattilu fi dunya, ay la tastajil fi alqiraa. Ataambiwa usifanye haraka katika kusoma, soma vizuri kabisa kama ulivyokuwa ukisoma kwa utaratibu duniani.
Wala tahudha alqira'ata lilqur'ani hadhan, usisome haraka haraka ile Qur'an, la. Walakin iqra warattil kama kunta turattilu fi dunya, lakini soma kwa tartil, kwa utaratibu kama ulivyokuwa ukisoma duniani, soma. وهذا من توفية الأعمال للعباد للدرجات ورفعة منازل في جنات النعيم. Watu katika kulipwa matendo yao, waja katika kulipwa matendo yao kesho siku ya Kiyama kwa daraja za juu na vyeo vya juu katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine wakapewa majumba ya juu, na hakuna mja katika watakaoingia peponi ataona kuwa yeye hakuneemeka. Watu wote wataona kuwa wameneemeka, pamoja na utofauti waliokuwa nao. Bimaana hata mja akiwa katika daraja ya chini ataona hakuna kama yeye, yeye ndiyo aliyeneemeka kabisa. Kumbe hana habari kuwa kuna wengine wana neema zaidi kuliko yeye. Watu watafautiana katika fadhila kulingana na matendo yao ndani ya pepo. Fakullun bihasabi amalihi, kila mmoja kulingana na matendo yake. فقراءة القرآن وتدبره ومجاهدة النفس على العمل به من جملة العمل الذي يرتقي به العبد في درج الجنة. Kuisoma Qur'an na kuizingatia, mtu akapigana na nafsi yake na kuijahid katika kutendea kazi ile Qur'an, ni katika jumla ya matendo ambayo mja kwa matendo hayo hupanda daraja za juu katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala fa inna manzilataka 'inda akhiri ayatin kunta taqra'uha, cheo chako ni katika aya ya mwisho kabisa ulikuwa ukisoma. Qala al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala fi bayanihi lima'na qawlihi sallallahu alayhi wasallam iqra warqa fa inna manzilataka 'inda akhiri ayatin kunta taqra'uha. Akieleza hii hadithi al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala sema yahtamilu shay'ain, hii yabeba mambo mawili, maana yake zako moja katika mawili. An takuna manzilatuhu 'inda akhiri hifdhihi, iwe cheo chake ni katika kile cha mwisho alichokihifadhi. Kwa mfano amehifadhi juzuu mbili, kwa atasoma juzuu zake mbili zile alizozihifadhi, akimaliza ndio mwisho wake. Mwingine amehifadhi juzuu tano na alikuwa akizitendea kazi, akizisoma, akizingatia, akizifanyia kazi. Kwa atasoma juzuu zake tano, akimaliza aya ya mwisho alihifadhi, basi hapo ndio cheo chake. Hii ni maana ya kwanza, an takuna manzilatu inda akhiri hifdhihi wa an takuna inda akhiri tilawatihi limahfudhihi. Na pia yabeba maana pale mwisho alipokuwa akisoma kile alichokuwa kihifadhi. Maana yake yule aliyehifadhi Qur'an akawa na inaya ya kufanya muraja na kuirejelea ile Qur'an daima, basi kama vile alivyokuwa akifanya hivyo katika dunia, basi pale mwisho wa daraja yake ni pale mwisho atakuwa kile alichokuwa kikirejelea. Ikiwa rejelea juzu 30, basi ndio atakuwa daraja yake kwa juu zaidi. Lakini kwa mfano mtu amehifadhi juzuu 10, lakini katika kufanya muraja yeye juzuu zile tano ndo ameziweka sawa, yazirejelea zile zile, zingine akawacha akasahau sahau na nini, basi zitakazohesabiwa ngapi? Ni zile tano ambazo alikuwa akiziahid kila wakati, adumu nazo. Ndio Sheikh hapa akaeleza, wa hadha fihi tafawut li'annahu qad yahfadhu walakin la yatlu ma yahfadhu, yawezekana mtu akahifadhi lakini hasomi kile alichokihifadhi, wala ya'tani bihi, wala hana inaya nacho. ففي المعنى الثاني عند آخر تلاوته لمحفوظه، أي أنه معتن بما يحفظ تكرارا ومداومة على العناية به. Hapa anayekusudiwa ni yule ambaye ana inaya na kile alichokihifadhi, bimaana akirejelea, akisoma mara kwa mara na kudumu na kushughulikia ili kibakie, ndio anayekusudiwa hapa. Kwa hivyo daraja yake ya juu kabisa ni kile cha mwisho alichokihifadhi Na kile cha mwisho ambao alikuwa akidumu katika kukirejelea na kukipitia ili kibakie na yeye, ndio daraja yake ya mwisho atakayofika katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. قال رحمه الله تعالى: أخبرنا أبو عبد الله أحمد بن الحسن بن عبد الجبار الصوفي قال حدثنا شجاع بن مخلد قال حدثنا الفضل بن دكين قال حدثنا سفيان عن عاصم عن زر عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يقال: اقرأ وارق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية كنت تقرأها. أخرجه أبو داود وصححه العلامة الألباني. قال محمد بن الحسين: وروي عن أم الدرداء. يقول الشيخ عبد الرزاق: أورد المصنف رحمه الله تعالى هذا الحديث عن أم الدرداء. في حديث أميتاجة mapokezi kutoka Umm Darda, وصدره بهذه الصيغة روي، وهي تعرف بصيغة تمريض وتضعيف. شكيو صيغة تمريض وتضعيف في الغالب للحديث. Mara nyingi ikitumiwa ruwiya maana yake ile hadith ni dhaif, ina maradhi. Sighatu tamridh maana yake yule mwandishi ashakwambia kabisa hii hadithi inaitaja hapa nini, ni dhaifu. Sawa, صيغة تمريض وتضعيف. والحديث ضعيف، لم يثبت موقوفا عن عائشة، ولم يثبت أيضا مرفوعا عن النبي الكريم عليه الصلاة والسلام. Kwa hii hadithi ni dhaif, haikuthibiti mawquf kwa Aisha. Siwaulizi nini hadithi mawquf, mkifika inshallah mtasoma. Wala marfu', yani kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. وجاء في الحديث الذي قبله أن فضل من قرأ القرآن أنه يرتقي في درج الجنة، ويقال له يوم القيامة في الجنة: اقرأ وارق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. Na hiyo yatosheleza, hiyo hadithi iliyothibiti yatosheleza kutokamana hii ambayo ni dhaifu, ingawa tuisoma. قال رحمه الله تعالى: وروي عن أم الدرداء أنها قال: سألت عائشة رضي الله عنها عمن دخل الجنة ممن قرأ القرآن، يعني من حفظ القرآن. Kaulizwa Aisha kuhusu yule anaingia peponi katika wale waliohifadhi Quran, yani daraja yao itakuja vipi, itakuwaje? Ma fadluhu ala man lam yaqra'ahu, fadla yake tofauti na yule ambaye hakuhifadhi ikoje tofauti yao? فقالت عائشة: إن عدد درج الجنة بعدد آي القرآن, idadi ya daraja za peponi ni kwa idadi ya aya za Quran. Faman dakhala aljannata mimman qara alquran falaysa fawqahu ahadun, kwa anahifadhi Quran yote katika daraja za peponi hakuna mtu atakuwa juu yake. Ingawa alhadith dhaif, akhrajahu albayhaqi fi shu'ab aliman وضعفه العلامة الألباني. نعم، نكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.